Simba ya watoto wadogo, Simba iko chini ya mwalimu ambaye iko Simba iko kwenye mikono salama ya Juma Mgunda. Kwa hiyo hichi mimi nilitarajia tangu jana. Nilikuwa nazungumza kwamba Simba inaenda kupata matokeo kutokana na nini?
Chukua kwanza nauli, mimi naondoka.
Wachezaji wote wanafanya nini? Wanajituma. Mpira nishazungumza ni vitu vitatu: commitment, space and time. Yaani vitu vitatu. Yaani havihitaji Mbappe, havihitaji Messi, havihitaji wewe uwe Neymar. Yaani mpira ni vitu vitatu: jitume, tumia muda wako vizuri, unakaba saa ngapi, unazuia saa ngapi, unatengeneza nafasi saa ngapi. Unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi na unatumiaje nafasi. Vitu vitatu tu kwenye mpira. Lakini hichi kilikuwa kinatusumbua Simba. Sasa hivi Simba umeiona hii. Umeelewa? Watu wanajituma, watu wanatumia muda vizuri na watu wanatumia nini? Nafasi. Hii ndio Simba yetu tunaoijua sisi. Umeelewa?
Unataka kusema kwamba Mgunda anapaswa kuaminiwa sasa kwa namna ameibadilisha timu?
Babu, kwani Mukwana ana miaka mingapi? Mukwana si ana miaka 36, 37. Si yupo Mamelodi Sundowns na ndio hapa ubingwa African Football League. Hakuna makocha wageni waliokuwepo. Simba kwanza haina bahati na walimu wa kigeni. Mwaka 74 Simba anaenda nusu finali. Kocha alikuwa anaitwa Paulo Max Mokwana, ndo alikuwa kocha wa Simba. Anafundisha tumbaku, anafanya kazi Railway. Anahamishwa na Simba, wanamleta anakuja kufanya kazi Railway hapa, anaifundisha Simba, anaipeleka Simba nusu finali. Mwaka 93 Abdalla King Kibadeni anaipeleka Simba finali kombe la shirikisho. Mwaka 2003 James Siange, hebu nitajie hapo kama kuna mzungu hapo. Kama hatutaki ngozi nyeusi watafute mikorogo wampe mwalimu apake ili awe mzungu.
Mgunda, Mgunda mpe mkorogo.
Umeelewa?
Sasa nafasi ya kutinga katika hatua ya michuano ya kimataifa msimu unaokuja, unasemaje?
Sisi kutinga lazima tutinge kwa sababu kuna African Football League. Sisi pointi zetu sisi ni timu ya 5 mpaka ya 7, ingawa propaganda sasa hivi wanadai wa 7, lakini wote no, Simba inashika nafasi ya 7, nafasi ya 5. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kwenye African Football League kwa sababu shirikisho tayari hakuna. Umeelewa? Sasa hivi kuna klabu bingwa na African Football League. African Football League ndio ligi namba 1 barani Afrika, namba 2 inakuwa nini? Inakuwa klabu bingwa. Kwa hiyo sisi kwenda lazima twende, lakini leo tunataka tumuonyeshe kwamba hii Simba sio mbovu. Na yule Zaka za kazi maneno yake anayoongea. Umeelewa? Ujinga ujinga anaongea. Leo kaona kilichomkuta nani? Kilichomkuta kocha wa nani wa Kagera hapo. Maxime ndo naye kilichomkuta leo. Kaongea shiti sana na yule nani? Na yule kocha wao na msemaji wao. Kwa hiyo moja kwa moja unaiona kabisa Simba imemuonyesha Azam kwamba timu yetu sio mbovu. Kuna vitu tu vidogo vidogo vikikaa vikirekebishwa, kama tunazungumza wana Simba pamoja na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki, tukae tunapoona tatizo tusifiche, tuongee ukweli, tusikae tunaficha ficha upumbavu. Mficha uchi siku zote hazai, na mficha maradhi kilio huwa kinafanya nini? Kinamfichua. Lakini leo umeiona Simba ile pale, wachezaji wanajituma, wachezaji commitment kwa hali ya juu, matumizi ya nafasi yako vizuri, utengenezaji wa nafasi, watu wanakaba, yani wanakaba kwa wakati. Azam leo kaonekana kama mtoto mdogo. Hii ndio Simba tunaifahamu vipi.
Kwa namna ambavyo mmepunguza gap la point kwa dhidi ya Azam, unaiona nafasi ya pili ikiwa yenu?
Sasa nafasi ya pili atashikana, sio nafasi ya pili, si ubingwa bado, kwani ligi imeisha. Ligi haijaisha hii.
Bado mnataka ubingwa.
Ligi haijaisha. Umeelewa? Ligi ni marathon. You can't say over until it's over. Hiyo ndo kauli yetu. Nafasi ya pili sisi lazima tuchukue, na ligi bado haijafanya nini, haijaisha. Chochote kinaweza kikatokea. Na wewe mwenyewe mfano umeuona jana. Matokeo watu jinsi walivyoyapata kwa ugumu. Ligi sasa hivi timu hizi zinazoshika nafasi za chini zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina imani kwamba Simba tunaweza tukaikosa nafasi ya pili. Nafasi ya pili no doubt. So we have already get it.
Kwa hiyo hapa ni mapambano kwenda kwenye ubingwa sasa, kama nafasi ya pili mna uhakika nayo?
Nafasi ya pili si haina tatizo. Tunangoja ligi ishe tuangalie, lakini mwisho wa siku you can't say over until it's over. Ligi inaendelea, tuangalie nini kinachofanya nini, nini kinachoendelea. Lakini mimi sina shaka tangu Mgunda ikamate timu, mimi sina doubt. Umeelewa? Tushacheza mechi ngapi? Mechi 4, tushashinda mechi 3, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi moja. Tena kusuluhu yenyewe ile mechi, yaani mimi nahesabu kuna mtu alitusababisha nini? Tusuluhu. Lakini ile mechi nao Mgunda alikuwa kafanya nini? Kashinda. Na Mgunda tangu aishike Simba ashia hafungi zaidi ya yani chini ya goli moja. Goli kuanzia 2 kwenda wapi? Kwenda juu. Ndio ujue Mgunda ni mwalimu wa aina gani.
Kwa mazingira yaliyopo, unaona kuna timu ya kumsimamisha Yanga sasa asitoe ubingwa?
Swala la ubingwa yeye atajua na mechi zake, na sisi tunacheza mechi zetu. Kila mtu acheze mechi zake. Kwa hiyo yeye kama atashinda, kama atafanya nini, it's okay. Lakini sisi tunachoangalia mabadiliko ya Simba yetu kutokana na kile tulichokuwa tunafanya nini, tunakihitaji. Sisi hatuchezi kwa sababu tumwangalie Yanga anachezaje kama wao wanavyotuangalia sisi, no. Si huyu huyu Azam sio kamfunga Yanga hapa hapa. Lakini leo kachezea chuma ngapi? Yaani ndio ujue kwamba kuna watu sisi ndio wanatuangusha kwenye hii timu yetu. Na hicho kitu tushakigundua na tunakijua. Na ndio maana tunaongea, na ndio maana tuko tayari kwa lolote lile. Tunachoangalia kwamba Simba yetu tunaitengenezaje kuelekea msimu unaofuata. Ndio what I check. That's why.
Asante sana.
Umesema hamna bahati na makocha mgeni. Unadhani Simba shida ilikuwa ni aina ya kocha aliyekuwepo au ni nini?
Sijasema hatuna bahati, isipokuwa nimetoa historia ya background ya Simba kwamba haya stage, haya piki za Simba zote kwenye mashindano ya kimataifa wamepelekwa na walimu wa ndani. Kila kitu kinaenda na nyota shehe. Si umemwona juzi Bayern alichofanywa na Real Madrid? Mpira wote kacheza yeye, kila kitu, nafasi katengeneza yeye. Madrid katengeneza nafasi mbili tu. Yaani wenye mashindano nafasi mbili zote katia kambani, hapo mtu anatokea sababu anaenda kufunga. Yaani hivyo ni kawaida tu kwenye mpira.
Asanteni sana. Uhuru kwa Uhuru kwa. Haya.
Au fani wa mpira, mechi zote atapatikana. Yeah, so much. Ukicheza vizuri nafurahi. Simba amecheza vizuri.
Simba amekufurahisha.
Of course, yeah. Wewe hujafurahi?
Matokeo ya leo unaona yanaweka katika nafasi gani kuelekea kuwania ubingwa?
New bingwa is Yanga, of course.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa kwa sababu unaangalia, unajua hata kocha ukimuuliza wa Simba muulize hivi, wewe unaona bingwa anakuwa nani? Japo kocha akiangalia point sehemu ambapo alipo, unaona ni kitu ambacho yani atasema ukweli. Unajua ina maana yani mtu unaona hata mchawi anaweza hawezi akasema kama maziwa meusi. Ina maana ukisema kama Simba anaweza akachukua ubingwa, yani ni sawa sawa unasema maziwa ni meusi.
Baada ya kumfunga Azam haijamsha ndoto hizo
Yeah. Mimi hata mpira nilikuwa nacheza nini na nini, no, si chuki Simba, nimekwambia amecheza vizuri, nimefurahi. Na kuna ndugu yangu pale Saido Ntibazonkiza anacheza pale, naipenda of course. Hata Yanga naipenda, but nimekwambia sina timu, ila wakicheza vizuri, Yanga wanacheza vizuri, ina maana Simba hawezi ku oh, yeah. Sasa sikiliza, mimi sio Mungu. Football inadunda. Umeona kama mechi ya jana ya Real Madrid na Bayern Munich, umeona yani kitu kimebadilika dakika 13 za mwisho.
dakika za jioni.
Ya ndio maana nakwambia everything is possible. Kwanza ilikuwa dakika 3 za mwisho. Sasa hata kama everything is possible, ila kwa Simba na Yanga wanazidiana pointi nyingi sana.
Ulitegemea pengine kwa Simba ambayo ilikuwa kwenye wakati mgumu kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Azam FC ambao walikuwa na michezo mingi sana bila kupoteza.
Ngoja, unaenda haraka haraka. Kiswahili kigumu kidogo. Hebu tuende mdogo mdogo.
Simba walionekana kuwa na wakati, Simba walionekana kuwa na wakati, ulitegemea wakapata ushindi mbele ya Azam ambao walikuwa na wakati mzuri zaidi mbele ya Simba.
Ongea kama unafundisha Kiswahili, una Kutangulia sio kufika. Unaelewa? Japo Azam walicheza vizuri, lakini mtu ambaye aliunda mpira football alisema possession sio kitu bali goli ndio kitu, nyavu zikitingisika. Sawa, tuweze kusema mpira ni kamali, unaelewa?